Oh yes, kumetokea sintofahamu kwenye birthday ya Paula ambaye huyu ni mtoto wa Kajala Masanja. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe hakikisha kabisa una subscribe, una like, kushare pamoja na kucomment. Ya, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, lakini utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na habari kubwa ambayo imeweza kutrend kabisa kupitia mitandao ya kijamii, habari ambayo ni ya moto kabisa, ni kuhusiana na sintofahamu ambazo zimejitokeza kupitia birthday ya Paula pamoja na Fahyvanny wa Rayvanny. So ni kitu gani? Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho na unipe attention yako. Yo, mpenzi mtazamaji, ifahamike kwamba birthday ya Paula imeweza kuenda kufanyika kupitia yacht na lakini pia Fahyvanny alienda pia kushoot kwenye yacht. So kitu kikubwa ambacho kilichokuwa kinaonekana ni kwamba nani ambaye amechukua expensive yacht. Sasa watu wengi wakaweza kusema kwamba tugugu mara hivi na hivi, lakini mwisho wa siku ikaja kupatikana kabisa mhusika kabisa kupitia Wasafi, wakaweza kumpigia mtu mzima kabisa ambaye anahusika na kukodisha yacht hizi, akaweza kusema kwamba Paula alikodisha yacht ya dola 1500, lakini Fahyvanny ya dola I mean 4,000. So kitu kama Fahyvanny amekodisha yacht ya milioni 10, lakini pia Paula yacht ya milioni 3 na point kadhaa. So watu wakaweza kujiuliza kwamba kumbe Paula bwana maisha yake yako chini, lakini pia Fahyvanny amechukua yacht ya kwake peke yake, lakini Paula alikuwa na kikundi cha watu kama tuliona kina Alikiba, Marioo alienda kupati na vitu vingine kama hivyo. So kwa nini hajajitengenezea mazingira kabisa kuchukua yacht yenye bei kubwa kama yeye anajiona kwamba yeye ni expensive sana ama vipi? Lakini Paula alikuwa yuko peke yake, lakini ameweza kujichukulia yacht ambayo ni ya bei sana, na hii amelipiwa na mtu mzima Rayvanny. So mpenzi mtazamaji, mimi nitakuletea video nzima ambayo inaonyesha sasa bei ya yacht hizi, lakini pia mhusika kabisa kuthibitisha, utamsikia mwenyewe akizungumza na sisi hapa. So kikubwa zaidi ni kuambia subscribe, kwa sababu ukisubscribe utajipa nafasi ya upendeleo kabisa kutazama video hiyo. Asante na karibu tena.